Mimi wameniingiza nikachekeshe, sijaingizwa kwenye userious. Ila ile ni movie serious. Mimi nitakiwa niende nikachekeshe. Unajua movie yoyote duniani ukiangalia inaburudisha, inaelimisha, inafurahisha. Kwa hiyo kuna kuelimisha kupo, kuburudisha kupo. Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye movie wanawekwa watu wacheke tu. Movie ligumu watu, kuna mtu tu atawekwa kichaa chizi, mtu ambaye atafanya movie ilegee sehemu fulani. Ya, na nilichowekwa kule kufanya ni kuchekesha, na nashukuru Mungu nimefanya vizuri mpaka watu wameona. Yeah, sure.
Yeah. Labda alikuwa approach vipi Salito ambaye pia ni producer ile movie?
Ni bro wangu. Na haikuwa kazi kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye mimi namkubali ananikubali, hatukuwa na ushikaji, sasa hivi ni mabrother. So ilikuwa ni simu moja tu. Ilikuwa ni simu moja tu. Tukakutana, haikuwa na ugumu wote, sababu alikuwa anamjua mdogo wake nini anafanya na ana uwezo gani. Unajua ameachwa makomedi wengi mpaka kupewa ile nafasi na pia ameniamini. Kwa hiyo sikutaka kumvunja moyo mtu ambaye kakuamini. Nikafanya ile kama nakufa kesho.
Tunajua kwamba Oga unafanya na rafiki yako. Vipi rafiki yako ilikuwa vipi mpaka kaenda?
Nikuitie. Sisi hatuna noma. Hapo alikuwa anabadilisha nguo, hatuna noma. Yaani sisi tupo hivi. Mimi inaweza kaja movie inanitaka mimi tu. Huwezi mforce mwenye movie amchukue mwenzangu. Yeye anichukue. Ehe. Akija mtu inamtaka yule mwanangu, mchukue. Lakini sisi still tuko pale. Yaani hatutokuja kuvunjika. Labda tuwe wakubwa, tuwe tuna majukumu mengine, lakini hatutokuja kuvunjika, hatutokuja kugombana, hatutokuja kuachana.
Oga, kwa nini makundi mengi yanavunjika?
Vitu vingi vinavunja makundi. Alafu sisi sio kundi na ndio maana hatuwezi kuvunjika. Mimi ni CARPOZA, yule ni Oka. Hamna kundi hapo. Lakini tuna vitu ambavyo tumevifanya, watu wanavijua, wanatujua kupitia vile vitu, lakini hatuna kundi. Sisi sio kundi, sisi ni watu ambao tumekubaliana kufanya kazi pamoja, kila mtu atumie page yake, tukuzane, lakini sio kundi.
Ni kitu gani ambacho msha kukicreate nyinyi wawili, labda biashara ambayo mnachangia watu wawili, mkahisi kwamba ni kitu ambacho ni kizuri zaidi?
Biashara tushafanya, tushauza sabuni sisi, tushafungua kampuni. Sasa sisi sio kundi, sisi ni kampuni ya Wanyabi. Kampuni, tuna kampuni yetu, haijaanza kufanya rasmi, studio yetu tunamalizia kuiweka sawa ianze kazi rasmi. Tumefungua vitu vingi na vingi havijafanikiwa, lakini ndo hakuna kuacha kufungua. Unafungua kikiharibika, unafungua kingine.
Wewe kati ya utajiri na umaarufu, kipi ambacho uko unakipenda wewe?
Mimi hapa utajiri wa pesa, yaani uwe tajiri tu. Nikiwa tajiri nitakuwa maarufu. Pesa na umaarufu. Hela kwanza mwanangu. Vitu vingine vifate.
Msanii wetu Diamond alishawahi kusema kwamba anatamani kuwa tajiri namba moja duniani. Kwa kuwa unahisi kwamba anaweza kuwa tajiri namba moja duniani, au kuna vigezo vipi ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akawa tajiri namba moja duniani?
Ni nani alisema hivyo?
Diamond.
Sasa si yeye, unajua kila mtu ana plan zake. Mnaweza kukuta tayari ana mabomu yake, anaamini ndani ya miaka miwili tajiri. Sasa wewe mkatalieje? Ukimrudisha huyo jamaa alisema bro Diamond miaka yake nyuma mitano sita, kuna mtu anaweza akamtegemea angekuja kuwa hivi? Angesema mimi nitakuja kuwa star mkubwa Tanzania nzima na Afrika, kipindi yuko zake huko. Kuna mtu angemwamini? Lakini si huyu hapa. Ni tatizo kasema, ndio maana watu wana doubt. Asingesema watu waone. Unajua, don't show your enemy your next move. Usimuonyeshe indicator, we kata tu. Alichokosea ni kusema. Lakini anaweza akawa akasema yeye, wewe unabisha nini? Mimi nitakufa kesho, wewe wabisha nini? Mimi ndo nimesema.
Hivi kwenye hizi bifu za wasanii, waigizaji tofauti tofauti, unahisi huwa zina impact kwenye mafanikio?
Kwa wanaoanzisha hizo bifu maybe zina impact. Unajua kuna mtu anatafuta kitu cha kuongelewa ndo awe. Kwa hiyo wenye hizo bifu maybe wanaweza wakaeleza vizuri zina impact kwao au la.
Huu mwaka unakaribia kuisha, unafuatia sana music na Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Rayvanny na wasanii wengine. Kwa kweli mwaka huu ni nyimbo gani kwako bora?
Nyimbo bora. Mimi nasikiliza sana underground mwanangu. Sikiliza sana underground. Sana. Ukinitajia nyimbo bora, mimi na nyimbo nyingi sana nazipenda za underground. Kwa hiyo mara kesho inatoka mpya, kesho kutwa itatoka mpya, kesho kutwa itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi na nyimbo nyingi sana bora kwangu. Alafu mimi nasikiliza sana ma underground.
Ni msanii gani ambaye underground ambaye anakushawishi zaidi?
Wapo wengi sana.
Kama nani?
Kuna Trayzor, Unaelewa, kuna kina Mabi, unaelewa, kuna kina nani, anajua wengi mpaka nimeanza kuwasahau wengine. Actually mimi nasikiza sana underground.
Kwa hawa mastaa ni nyimbo gani ya mwaka huu ambayo kwako wewe ulihisi ni ngoma kali na pia ilienda international?
Kwa wasanii wakubwa mimi sisikizi nyimbo hizo sasa. Mimi ni ule mtu ambaye kitoka ngoma inaweza kakaa siku 3 ndo nikaipata. Lakini underground waga wananitumia. Alafu na enjoy Bongo Flava. Mimi nasikiza sana ngoma za Kiswahili. Bongo Flava za underground wana hasira sana. Wanaimba, wanafanya kitu ambao yani wewe unapenda kusikiza. Unajua wanaoanza na kwa na hasira. So mimi nasikizaga sana underground.
Hivi ugo naamini kwenye issue ya tuzo?
Kama ina hela naamini sana. Kama haina hela.
Kwenye kabati lako una tuzo ngapi?
Sina hata moja.
Kama kupata tuzo.
Kama zina hela. Kama zina niishi hivi hivi.
Kwa nini?
Sasa unapongezweje wewe? Hongera mwanangu kaela aka. Yaani mtu yote duniani ukimpa hela unampongeza kwa kumpa hela au kwa kumsaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yaani tuzo itanisaidia nini? Ina hela? Ama nikichukua kuna vitu vitafunguka? Nitaichukua.
Kuna wengine wanaamini kwamba ukipata tuzo hata kama haina hela lakini inakuweka katika nafasi fulani hivi ya kupata labda my endorsement tofauti tofauti.
Kazi ndio inakupa endorsement. Kazi. Sio tuzo, kazi. Watu wangapi wana matuzo wana maisha? Unaelewa? Kazi. Kufanya kazi.
Cha kumalizia kabisa kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. Wasiache kutusupport na mwanangu.
Kuna kazi mpya inakuja?
Nyingi sana. Nyingi sana. Watu wote watatuona next year, watatuona kwenye TV, watatuona sana pia YouTube na kazi zetu binafsi, lakini nyingi sana zinakuja.
Kuna kipindi cha nyuma hivi mlishawahi kufanya kazi na Wasafi kama sikosei?
Zamani sana, zamani sana.
Hivi nani, kuna kitu gani ambacho kiliingia kati pale mpaka mkashindwa kufanya tena kazi?
Mkataba tu ulifika mwisho, tuka step up.
Lakini hela ilikuwa analipa hela nzuri.
Ilikuwepo kidogo kubadilisha matatizo kuwa majukumu. Mkataba ukaisha, tuka step up.
Labda mnatamani kwenda kwenye TV nyingine kama Clown hivi kuweka nani?
Yaani tunataka sana TV, ndio maana nasema mwaka huu unaofuata watatuona sana kwenye TV. Ma DSTV huko, Maazam huko watatuona sana.
Sio ushindani ni mkubwa sana.
Sana. Alafu na mimi napenda watu wamekuwa wengi, makomedi wamekuwa wengi. Inakuwa bomba sana.
Kwa mwaka huu ni comedian yupi ambaye kwa kweli amekuvutia zaidi?
Wapo wengi, wengi.
Mtaji wa tano.
Kina Texdula, kina Ndalo, kina nani kaibiwa gari juzi? Eliudi, kina Eliudi yuko natural sana. Yaani yule jamaa akiongea tu unacheka. Nani?
MC Haleluya.
MC mzuri, nikutajie wangu sasa.
Haleluya.
Na wakubali Haleluya mkali, na wakubali wa Mboa sasa hivi ndo amekuwa akina Ndalo, Steve Mweusi, Eliudi, huyu kuna yule anaitwa Mr Everything, sijui kama unamjua. Kuna nani? Nani huyu mwingine? Black. Kuna Black, kuna Shafi, wapo wengi au nawakubali.
Pablo, shukrani sana.